Yes, bwana, najua Msami sio msanii mgeni sana kwenye macho ya Watanzania, lakini pia amekuwa ni msanii ambayo anatoa burudani na amekuwa na mziki wake wa kitofauti, na awamu hii amekuja na ngoma mpya ambayo inaitwa Senyorita, na kuna kitu ambacho nilikuwa namuuliza Msami, amekuwa ngoma zake video nyingi anazifanyia sana Uswahilini. Kwa hiyo kwa sababu tuko na Msami leo, tunataka tuzungumze mengi sana kuhusiana na hii ngoma ya Senyorita, lakini pia kuhusiana na mziki wake na industry ya Bongo Flava kwa ujumla. Msami, sio sawa kuvuta sana kuongea maneno mengi kwa sababu uko hapa. Kwanza mambo vipi mzee wangu?
Mambo poa kabisa, nashukuru Mungu kuweza kufika Bongo 5 kwa mara nyingine. Bongo 5 ni nyumbani.
Yeah, sio mara ya kwanza na sio mara ya pili, mara nyingi.
Yeah, ni kama nyumbani hapa kabisa, yes.
Yes. Bado tukupongeze sana kwa nyimbo ya Senyorita.
Yeah, nashukuru sana na yeah, wimbo umetoka kama hivyo, watu waendelee kusupport.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo Msami, kwa sababu najua mimi na wewe tunazungumzaga vitu vingi sana na vingi tumevizungumza. Kwanza tuanzie kwanza kuhusiana na ngoma ya Senyorita. Kwa nini idea ilikuwa ni Senyorita? Senyorita ni nani? Na what the thing behind?
Unajua wakati mwingine kuna idea zinakuja studio tu, inatokea tu imekuja studio. Wakati nikiwa studio, hii sio nyimbo ambayo niliandika nyumbani. Ni nyimbo ambayo niliandika studio. Producer alitengeneza beat, nikaandika pale pale. So wakati na flow, automatic kwenye mdomo wangu likatoka jina la Senyorita. Then baadaye tukawa tunajaribu kuibadilisha, inakataa. Lakini what we know ni kwamba nikisema Senyorita, mara nyingi sana tunajua Senyorita ni wasichana fulani warembo, wazuri. Kwa hiyo msichana yoyote anaweza kuwa senyorita. Sijui umenielewa. Yaani kwangu mimi nimechukua kama mrembo, mzuri, anavutia, anajielewa, nimelipa hizo maana. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ilitokea tu studio tukapata hilo jina, haikuwa na plan kwamba eti tuimbe, sijui umenielewa. Yeah.
Okay, sawa. Awamu hii imekuwa shemeji unamuexpose sana mitandaoni. Huenda labda ni kitu ambacho kilikupa idea ya kutunga neno Senyorita, msichana mrembo, msifie. Inawezekana idea ikawa ni shemeji yetu pia.
Huu wimbo ni unamhusu mtu wote, mtoto wa kike yeyote anaweza kuimbiwa. Na najua unauliza kwa sababu ya ile video ambayo nilishare ya challenge. Okay, by the way, issue ya mahusiano sio kitu ambacho napenda sana kukiweka katika media. Sitaki kitengeneze story nyingine nje na kazi zangu. Lakini nilifanya kwa sababu ni mtu ambaye labda pengine yuko karibu kwa wakati ule, tunaweza tukarekodi kitu kizuri kikaenda, kwa sababu hamasa inatakiwa itokee kwangu mimi ambaye mwenye jambo langu, lakini pia sio mbaya pia mtu wako wa karibu akaisupport. So for me it was
Ilianza na mama la mama.
umegongea msumari hapo.
Yeah, Msami, kwanza tunataka muziki wa sasa hivi umekuwa tofauti sana Msami. Yaani kwa mimi niache unafiki. Imekuwa tofauti ni kwa sababu gani? Nikihesabu miaka mitano mingapi iliyopita, Msami alikuwa ngoma akiachia ni lazima iwe hits. Yaani lazima kila mtu ajue, Msami kaachia ngoma. Lazima yani. Na sasa wewe mwenyewe umeona utofauti. Wasanii mnatumia nguvu sana kuweza kupush ngoma yani. Nguvu sana tofauti na zamani. Sasa hivi mpaka kuna mitandao lakini still bado nguvu inahitajika. Zamani kulikuwa kuna radio, tunacheka kwenye radio moja ngoma linaenda. Hivi tatizo liko wapi Msami? Mimi nataka kufahamu. Na hisi umeona hata wewe mwenyewe. Msanii akiachia ngoma lazima afanye challenge nyingi sana ili ngoma isikike. Ni kwa nini?
Labda ninachoweza kusema talking about me, mimi kwangu mimi naona speed yangu ya nyimbo kuwa kubwa ni ile ile kama ya zamani. Yaani inakwenda, inakwenda, inakwenda mpaka inakuwa kubwa, kwa sababu pia natengenezaga ngoma ambazo zinaishi muda mrefu. Ukisikiliza nyimbo zangu ukiipiga saizi ni kama nyimbo ambayo imefanywa leo. Hata mtu ambaye ananitazama sasa hivi akiplay sasa hivi ngoma yangu baadaye interview asikilize, ataona quality ya nyimbo na maudhui sio maudhui ambayo yanaweza yakapotea. Yaani kuna maudhui ukiyatengeneza baada ya muda fulani yanakuwa hayana matumizi tena. Kwa hiyo mimi ni ngoma zangu ziko hivyo. Kwa hiyo hata ukuaji wake pia unakwenda unakuwa katika hali ambayo mimi naridhika nayo. Lakini tukizungumzia game kwa ujumla, kulingana na swali ambalo umeniuliza, unajua sasa hivi wasanii ni wengi na vitu ni vingi sana kwenye entertainment. Zamani tulikuwa tumejikita zaidi kwenye mziki, maigizo. Lakini sasa hivi kuna watu wa comedy, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo mashabiki pia nao hawajui walisikilize lipi wafuate hivi. Lakini bado pia media na rotation ya entertainment Imebase sana kwenye vitu ambavyo unajua watu wanapenda stories, wanapenda showbiz, umenielewa?
Yes, tu kweli tufunguka tu.
Kwa hiyo watu wanapenda hivyo vitu, umenielewa? Which is wakati mwingine content muhimu zinachelewa kuwafikia kwa sababu ya inaweza ikatoka content muhimu lakini kukatokea labda story fulani ya umbea hivi, kwa mtu akawa watu wakawa wako busy na ile story. But mi naamini mziki mzuri wenyewe unajibeba. Hata kama utachukua time kukua, lakini utakwenda, utakwenda, utakuwa, utafika kwenye ile level ambayo wewe unaifikiria.
Sawa.
Yeah.
Tumwache, nilikuwa nataka nimuingizie Baraka kwenye issue, lakini naomba nisimuingizie Baraka kidogo.
Okay.
Nataka niingizie wasanii wengine.
Okay.
Hii nimeiona pia kwa Linux na wasanii wengine wakiblame kuhusiana na aina ya muziki uliopo.
Okay.
Wewe ni, yani mimi ninachopenda Msami ni mtu ambaye anakuwaga real hata kwenye mitandao, hata kwenye comment za wasanii wenzako unamwambia toa kazi, toa kazi, acha maneno. Okay, imekuwa ni hivyo. Linux nilimuona ametia comment muziki, yani watu wanasema muziki unaimbwa kitu hakieleweki watu, lakini ndio watu wanapenda. Kwanza hii imekuwa na malalamiko mengi sana kwa wasanii. Tusimuongelee Baraka kidogo, naomba tuongelee kwa wasanii wengine. Hii wewe unaijua na unajua wasanii wanavyolalamika kuhusiana na aina ya muziki huu wa trending, wa upepo na vitu kama hivyo. Wewe comment yako ikoje na kwa nini wasanii wengi wamekuwa wakilalamika hivi?
Sorry. Ninachoweza kusema ni kwamba unajua wakati wa nyuma mziki haukuwa biashara serious kama ilivyo hivi sasa. Tulikuwa tunaongea kabla interviews, nilikuwa nakwambia zamani tulikuwa tunaleta kazi zetu Bongo5. Unaomba video Bongo5 wakuwekee video yako. Nafikiri Bongo5 mlikuwa mnapokea video nyingi sana. Baadaye watu sasa walipoingia kwenye biashara, hata naona hizo video nyinyi wenyewe mmezishusha kwa sababu tayari mtu anapost katika kurasa zake na anaingiza pesa. Sasa kwa sababu mziki umeshaingia kwenye biashara, hakuna haja tena ya kuanza kutaka kulazimisha watu wafanye mawazo yako wewe, kwa sababu biashara inategemea na mtu anachotaka kudeliver kwenye jamii. Sijui umenielewa eh? Na bidhaa ambayo yeye anaona anaweza kumudu kuiuza. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tunaposema mwanamuziki ni brand, ikishakuwa brand manake imekuwa ni biashara, na kila mtu ana jinsi ambavyo anaisimamia brand yake. Sijui umenielewa eh? Ana target yake, ana jinsi ambavyo anapanga bei zake, ana focus yake ambayo anaiweka. Sasa wewe ukicrush mtu kufanya kitu, maana yake unataka afanye mawazo yako wewe, which is kwenye biashara kila mtu anafanya mawazo yake. Sijui umenielewa. Kuferi ni kwake, kufanikiwa ni kwake. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, kwa sababu watu wanaangalia fursa ya kibiashara, watu wanaangalia ni jinsi gani kazi zao zinawezaje kufikia watu wengi zaidi. Sijui umenielewa. Sasa wewe ukitaka kucomplain unakuwa kama mtu ambaye unachukia, unachukizwa. Sijui umenielewa. Na mimi naona watu wengi ambao wanachukizwa na hivyo ni watu ambao tayari wameshafeli kwenye maisha. Mnajua kuna kufeli kwenye mziki, kuna kufeli kwenye maisha kiujumla. Mimi binafsi naweza nikatoa kazi isifanye vizuri, lakini ni stress kwa sababu maisha yangu bado yana vitu vingine vinaweza kunifanya niishi.
Okay.
Sasa kwa mtu ambaye anatoa kazi, maisha yake anategemea tu mziki, yani anategemea tu show na audio au video yake, lazima apate stress, lazima aumie, lazima awe na makasiriko kuona kwamba kwa nini natoa kazi kali alafu haiendi, sijui umenielewa. Lakini ukiwa unatoa kazi hata kama ni kali na isipoenda vile ambavyo ulitarajia, kwa sababu kwenda zinaenda, lakini kuna yale matarajio ya kwako yasipofikia, huwezi kuumia kwa sababu bado una moyo wa kusema okay, nitafanya kingine kitaenda.
Yes, ya kwako. Okay. Okay, sawa. Naomba niunganishe na issue ya Baraka hapo hapo.
Okay.
Umeona malalamiko ya ndugu yako Baraka?
Yes, yes, yes.
Yes, umeona. Imefikia kwanza ulishakuwa dancer wa Baraka?
Sijawahi kuwa, kwa sababu actually mi Baraka amenikuta kwenye game tayari mimi nishaacha kucheza.
Hiyo imekuwaje wewe ulikuwa dancer wangu na nini?
Nafikiri tu ndio huko kuchanganikiwa. Ndio huko kuchanganikiwa nafikiri.
Lakini kwa nini wewe na Baraka?
Baraka, mimi na Baraka huyu ni washikaji. Huwezi kuamini ni washikaji sana.
Kweli?
Sana kabisa.
Sasa imekuwaje?
We talk, lakini ikija katika vitu serious tunaambiana ukweli. As you said, mimi ni mtu ambaye nanyoosha maelezo. Ukizingua nakwambia babu, Umezingua. Na mimi ni mtu ambaye nina love ya ukweli kwa washikaji zangu kwamba bwana fanya hivi, pita huko, sijui umenielewa. Kwa hiyo talking about Baraka, mimi kwanza Baraka hajawahi kunishuhudia nikiwa na perform jukwani as a dancer. Hajawahi. Ana hiyo picha nilikuwa naonekana vipi, hajawahi. Kwa sababu nahisi wakati huo naona yuko sijui wapi. Yuko Nyegezi stand, sijui yuko wapi huko. Yaani wakati huo mimi nafanya hivyo vitu, sijui kama yeye anafikiria atakuwa Baraka. Kwa hiyo mimi amekuja kuniona nimeshaacha, nimekuwa tu ni choreographer ambaye naelekeza tu watu, ndio ameniona wakati huo.
Wewe ni Baraka ni mshikaji wake. Ukikaa na Baraka shida nini? Yaani mpaka inakuwa hivi labda mna Baraka mbona unaniattack sana mtandao au uje kuzungumza au tatizo la Baraka liko wapi?
Okay, nafikiri ndio yale ambayo nimesema awali kwamba labda kwa sababu mimi ndio nilicomment, by the way, mimi ndio nilicomment baada ya kuona watu wana discuss sana kuhusu mziki umeshuka. Mimi binafsi sikuona kama mziki umeshuka. Mimi niliona mziki umekua. Umenielewa? Kwa hiyo nikaleta mawazo yangu, kama wewe unaamini kwenye kazi yako, toa kazi, watu waone kazi. Sio, umenielewa?
Tagi na Baraka.
Nilimtag kwa sababu ni one of the person ambaye niliona comment yake. Stan nilimtag kwa sababu ni discussion ambayo waga mara nyingi sana tunai discuss. Umenielewa? Kwa sababu Stan yuko negative tu Baraka. Sijui umenielewa?
Na watu wengi walikuwa wanahisi umemtagi Stani pale ili aje ampinge Baraka, mjadala uendelee mkubwa.
Nipe backup. Kwa hiyo so muziki mimi naona umekuwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumefikia hatua kubwa sana, wasanii wanafanya collab kubwa sana comparing to past years. Umenielewa? Wasanii wanafanya collab kubwa, unaona wasanii kutoka sehemu mbalimbali wanatutambua. Umenielewa eh? Kuna ile link ya watu kufanya kazi na unaona sasa hivi wasanii pia wa nje wanakuja kufanya video Tanzania. Zamani ilikuwa watu wanawafuata huko. Kwa hiyo maana yake industry imekuwa, si umenielewa eh? Watu wanazungumzia identity. Identity like okay, tunapoteza identity ile yetu ya Bongo Flava. Si umenielewa eh? So identity sijui wao wanazungumzia.
Sawa, Msami, tusivute sana huu mjadala ni mrefu, lakini mimi nataka nijue kutoka kwako.
Yes. Right.
Wewe unapenda mjadala gani uwepo kwenye jamii? Baraka, nataka kujua kwa nini wasanii wengi ni waongo na yani wasanii wa sasa hivi sio talented yani. Hata nimeona Baraka amepost hicho kwamba wasanii, Chris Brown amelalamika kwa nini wasanii wa sasa hivi hawako talented, Baraka ameunga mkono. Wewe unapenda mjadala gani uwepo kwenye jamii?
Mi naamini vipaji vinajichujaga automatic. Chris Brown ameweza kukaa muda mrefu kwa sababu ana kipaji. Msami ameweza kukaa muda mrefu kwa sababu ana kipaji. Baraka ameweza kukaa muda mrefu kwa sababu ana kipaji. Baraka yeye ajioni kama yupo, lakini yupo, sisi tunamuona na tunajua. Kwani wewe hujui kama Baraka ana kipaji?
Nitashindaje kujua?
Sijui umenielewa eh? Kwa sasa yeye tu mwenyewe kuna vitu anavihitaji ambavyo sio vya Baraka.
Vitu gani?
Hivyo vya kuzungumziwa, Baraka achwa na demu, mara kachukua hii, kama wanavyozungumza watu. Watu wengine inabidi wafanye hivyo vitu kwa sababu wao hawana hiki ambacho wewe unacho. Kwa hiyo lazima waachane, apigane, apate na yeye kuzungumziwa, apate pesa. Sio mbaya, anatafuta riziki na yeye. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Baraka, stick kwenye heshima yako. Stick kwenye heshima yako. Kuna watu, kuna wazee wetu wanakufa na heshima zao. Sio, umenielewa? Wanakufa na heshima zao. Huyu mzee amekufa juzi wa Njenje, is it Njenje? Lakini amekufa na heshima yake, bado huwezi kumcompare na msanii wowote wa Bongo Flava hapa ambaye ametoka katikati. Sio, umenielewa? Amekufa na heshima yake. Kwa hiyo mimi nafikiria tu yeye anatakiwa kusimamia pale anapotakiwa kusimamia. Alafu wao akina Chris Brown wakati mwingine wanaweuka na mambo mengi, tusiwafuatishe. Wale wana pesa nyingi kiasi kwamba madawa manini, kuna vitu vinaweusha tu. Sio, umenielewa? Lakini pia kumbuka Chris Brown naye ana mambo yake mengi hapa ameyafanya ambayo kwa mataifa makubwa lazima yamsumbue kwenye game yake, kama issue ya kupiga wanawake. Kwa hiyo ile inamsumbua. Hata media kubwa kuna fikiri hazisupport mambo yake kwa sababu ya vitu kama hivyo. Si umenielewa? Mtu kama Chris ana majanga yake pamoja na talent yake, ana majanga yake mengine. Si umenielewa? Wewe umeona hata last time amekuja Kenya, mara akampiga mtu airport kisa na video, sikatupa simu, umenielewa? Yaani unajua watu wanaokula vitu wana bust.
Twende kwenye mjadala wako moja kwa moja.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi naruhusu midaharo, mijadala kama hiyo ambayo inaleta majibu ambayo yanaweza kufungua akili za watu kuweza kuona game inaenda wapi, tunatakiwa kufanya nini. Na si mbaya wao kuzungumza kwa sababu wanakuwa wametoa yale ambayo wanayafikiria, lakini mimi nahisi wanatakiwa kuzungumzia zaidi kwenye mipaka yao, sio kwenye mipaka ya mtu mwingine, kwa sababu mimi nikiamua kutokukusikiliza ukisema leo, kesho natoa mapiano nyingine.
Yes. Sema uzuri wake talent inajenga za wewe kesho, yani uone ukiwa na talent unajeuri. Kesho wewe unaweza ukaachia mapiano.
Naachia tu mapiano. Mimi nishawaza mapiano, lakini sikuwaza kuachia mapiano.
Uachie. Uachie. Hivi kwa nini ufanye mapiano?
Ni target yangu. Nitafanya kwa sababu eti fulani amefanya. Sitaki kufanya.
Sasa utafanya tayari upepo wake ushapita.
Okay, na ndio nilirekodi nikajifanyia
Wewe hutaki biashara nzuri.
tathmini. Sasa ndio maana nakwambia nina target kwamba mimi nataka kuwa nani, nataka nifike wapi. Target hiyo, hayo ni mawazo ambayo siwezi kukupa wewe. Yaani hata nikikuelezea huwezi kuyavaa. Umeelewa? Kwa sababu msanii anapoenda kuwa msanii ana vitu anaviwaza, ana picha ambayo anaiona, ambayo picha hiyo huwezi wewe kuiona, huwezi kuivaa, yeye ndo anaivaa.
Anayo. Okay.
Ni ngumu sana kuyavaa mawazo yake, hata akueleze vipi, sio? Umeelewa?
Nice one my brother.
Yeah.
MSAMI, tuko na MSAMI leo, tunapiga mastori ya town. Haya tunaita mastori ya town. Of course kama unavyoona tunajaribu kuleta mijadala kwa watu. Wewe pia ukiwa kama mdau wa muziki wa Bongo Flava na mfuatiliaji wa Bongo 5, lakini pia ukiwa kama shabiki wa MSAMI, una uwezo wa kutoa maoni yako kuhusiana na hivi vitu ambavyo tumevipiga story chini hapo kwenye page yetu ya Bongo 5. Je, unahisi ni kweli the way baadhi ya wasanii wanavyo blame kuhusiana na muziki? Lakini je, hiki anachozungumza MSAMI sio lazima tuende na upepo. Kaa kwenye malengo yako. Unaonaje hapo? Biashara na malengo, biashara na malengo. Sasa wapi tutembee na upepo ili tupate hela au tukomae kwenye malengo hata kama mafanikio tutayapata baadaye? MSAMI, wewe ni msanii lakini pia unafanya kazi na maproducer sana. Nimeona issue ya Master J kuhusiana na machawa ambao ni maproducer. Of course watu wanabalika kwa machawa. Wewe chawa nani ndugu yangu?
Mimi sio chawa wa mtu wote, na
Una chawa lakini.
machawa ninao wengi. Mimi nachojua mjini hapa chawa Mwijaku ndio machawa, Big Chawa Baba Levo, ajiita Blue Chawa, Blue Chawa, umenielewa eh? Wengi wengi nawajua, lakini nafikiri Mwijaku na maana anaweza akawa kiongozi wa machawa.
Hatari. Jamani hatari.
Sijui umenielewa. Talking about producers ya kuitwa machawa, mimi sioni kama ni machawa. Inakuja tu automatic, wasanii wanakuwa wana bond kwa sababu ya wasanii na producer wana bond kwa sababu ya kuna chemistry fulani ambayo iko ya mtu na mtu, sio? Umenielewa? Nimeona pia S2Kizzy ameongelea hilo. Nafikiri labda S2Kizzy yuko karibu na Diamond kwa sababu anaamini nikiwa na Diamond taweza kusogea, na kweli inamsaidia, inamsogeza kwa sababu okay, Diamond anafanya kazi na Mr.
Exposure inaitwa.
Flavour. Mimi nikiwa karibu na Diamond nitapata ukaribu wa Mr. Flavour. Mr. Flavour akinijua, akipenda kazi zangu, siku anaweza kunipa kazi.
Na wengine wakaona
Nikawa tayari nimeshajitangaza kwenye majukwaa mengine tofauti na majukwaa yetu ya ndani. Kwa hiyo mimi sioni kama uchawa. Uchawa unakuja pale ambapo kama uko na mtu alafu uko naye tu kumsindikiza. Yaani uko naye tu, yaani upati chochote. Yaani wewe upo tu pale yani.
hata exposure utaki.
Yaani wewe upo tu, furaha yako ni kwamba mmeenda, mmekunywa, mmeenda, mmekula. Si umenielewa eh? Lakini kama umeenda kwa target zako kufanya kazi, huo sio uchawa.
Fanya kazi.
Huo sio uchawa. Si umenielewa?
Kwa hiyo issue ya Master J hiyo ni wewe unaiongeleaje kama mdau pia?
Mimi issue ya Master J, mimi nakwenda kinyume na Master J. Mimi sioni kama producers wachanga wanakuwa machawa.
Hivi ngoja kwanza MSAMI niulize swali moja. Ni kwa nini? Unajua nimejaribu kuongea na watu wengi sana wakongwe. Hakunaga mkongwe yote anakubaliana na hii generation ya sasa hivi. Hakuna. Hata ukitafuta wasanii wakongwe, ukija kumwambia MSAMI, MSAMI hana. Bro, hawezi kukubali. Mimi nikwambie tu ukweli, nimejaribu kuongea na watu wakongwe, nimeongea na vijana kama nyie. Hakuna mkongwe wote, aidha ni msanii akubali wasanii wachanga, producer akubali producer, si nani, yani wakongwe hawawezi kukubaliana na hao generation ya sasa hivi. Ni kwa nini?
Okay.
Okay, transformation ya kila muhula kwenda kwenye generation nyingine, kuna kuja vitu vipya, na dunia inavyokwenda vitu vingi vinavyokuja ni vitu ambavyo vyepesi vyepesi. Dunia inaingia kwenye inarahisisha mambo.
Inarahisisha.
Kwa hiyo sisi, yani watu wa nyuma walikuwa wanafanya mambo kwa kutumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ikija generation inayofuata wanarahisishiwa. Wakirahisishiwa, generation ya nyuma inaona kwa nini wamerahisishiwa, wanatakiwa wapite njia hizi. Si umenielewa eh? Lakini hata wao walirahisishiwa, kwa sababu ukirudi nyuma zaidi kuna jinsi ambavyo watu walikuwa wanafanya.
Yes.
Si umenielewa eh? Kwa hiyo watu wakapata ufumbuzi. The way ambavyo watu walikuwa na video miaka ya nyuma ni tofauti na wanavyo video miaka ya sasa hivi. Kutoka labda let's say kizazi cha Adam Juma, turudi tena nyuma, turudi nyuma. Zamani video zilikuwa ni black and white.
Yes.
Kwa hiyo watu waliona okay, kwa nini tusipate video zenye rangi? Kwa sababu macho yetu yanaona rangi. Kwa hiyo wakagundua video zenye rangi. Sasa je, wa black and white wachukie kwa sababu ya maendeleo? Kwamba hiyo mimi naona ni maendeleo, umeelewa eh?
Yeah.
Ni kukua kwa dunia. Na hiyo itatokea tu miaka na miaka. Kwa hiyo mtu mwenye akili lazima ukubaliane na mabadiliko ya dunia yanavyoenda.
Okay, inavyoenda.
Sijui umenielewa. Ukikwazika utazidi kukwazika, itakustress, utakuja kufa na stress.
Utakuja kufanya sasa. Okay, sawa.
Umeelewa?
Yeah. MSAMI, nashukuru kwa kutoa wazo kuhusiana na Master J. Of course tusivute sana kwa sababu naamini mzee kaongea. Kuna kitu kimoja, wewe ukiwa kama msanii, wewe unaona mabadiliko yoyote kwenye hii tasnia ndani ya miaka 5? Wewe upo nahisi zaidi ya miaka 10. Inawezekana pia haukuanza kuimba miaka 10 iliyopita, lakini ulikuwepo ukiwa unautumikia huu muziki wa Bongo Flava. Ni mabadiliko gani ambayo unaona kwenye muziki wa Bongo Flava? Na je, ni hasi au ni chanya? Na yanajenga?
Mabadiliko ni makubwa sana, mimi nayaona kwa sababu unaona wasanii wanafanya vitu vya kimaendeleo vingi tu. Umenielewa eh? Na kama tulivyosema, bado napingana na mtu anasema mziki umeshuka. Ukiangalia sasa hivi producers, wasanii wanaonekana kama wasanii tofauti na zamani. Ukikutana na msanii unajiuliza. Ukiangalia sasa hizi wasanii wanaishi kwenye nyumba nzuri. Wasanii sasa hivi nao wanamiliki wafanyakazi. Yaani wana timu, unakuta mtu ana timu ya wafanyakazi na wanalipwa wote, inaongeza pato la taifa. Na tathmini ya serikali kwenye pato la taifa mwaka jana, sijui nafikiri mwaka jana kama sikosei, ilionekana kwamba ni wizara
Sekta ya habari kwa ujumla, yeah,
sekta ya habari na kwa ujumla ili pato lake lilikuwa limeongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
imeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Umenielewa? Which is maana yake hayo ni maendeleo. Sio, umenielewa? Kwa sababu huko ndo tunapo calculate mahesabu ya ujumla, sio kwa mtu mmoja mmoja. Huko ndo tunapo calculate mahesabu ya ujumla. Sasa pale ndo kila mtu apambanie sasa hayo hilo ongezeko, kila mtu avute kwake pesa iwe nyingi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi naona ni maendeleo. Umiliki wa vitu vya thamani kwa wasanii umekuwa mkubwa tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni maendeleo kimsingi. Kwa hiyo mimi naona jambo letu linakuwa. Kwa hiyo hiyo miaka unaosema mbele litakuwa kubwa zaidi pia, kwa sababu naona serikali imejikita kwenye kuthamini pia kazi za wasanii.
Okay.
Unaona sasa hivi pia kwa mfano hata hizi platform ambazo zinalipa pesa digital zimekuwa ziko karibu. Zamani ulikuwa huwezi kuwapata Audiomack, wapate Boomplay, wapate YouTube, sijui ma Spotify. Ilikuwa unaweka tu video yako YouTube inaangaliwa tu bure. Lakini sasa hivi tunapata pesa huko YouTube, tunapata pesa Boomplay, Spotify, Deezer, sijui iTunes, una upload nyimbo yako katika ma platform makubwa. Na ndio maana hata sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa, unaona media zinalaumu kwamba wasanii wanadharau radio. Sio kwamba wanadharau radio. Kumetokea na platform nyingine ambazo wasanii wanapata pesa zaidi. Kwa wasanii wameona okay, tuweke nguvu digital.
Okay.
Tuweke nguvu digital. Si umenielewa? Kwa hiyo ni kukua kwa dunia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante kwa majibu mazuri mzee wangu MSAMI.
Yeah.
MSAMI, wewe bwana ni mtu ambao mimi napenda sana unavyojichanganya, uko active sana.
Yeah.
MSAMI inawezekana asitoe ngoma kwa miezi mitatu, minne, mitano, Lakini MSAMI utamuona sana Insta, watu wanamzungumzia MSAMI kafanya hiki. Hivi ile issue ya Manara ilikuwaje? Nini? Wewe kwani shabiki wa Simba bwana?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Sasa nini kilikuwasha?
Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini mijadala wakati mwingine ikianzaga mitandaoni, kwa sababu na mimi ni mtu wa mitandaoni, sio mbaya na mimi kuchangia, kwa sababu ndio wote tuko huko ma celebrity, kwa hiyo sio mbaya. So for me niliona nichangie katika mtazamo wangu mimi, ambao mimi niliona kama Manara hakutakiwa kufanya press na kuongea vitu kama vile. Mimi kuna kitu kimoja na ki count. Mimi nimeshahudumu kama kiongozi kwenye engo tofauti tofauti. Kwa asilimia kubwa ya maisha yangu nimehudumu sehemu nyingi kama kiongozi. As you know, kiongozi sio lazima awe kiongozi wa serikali au unaweza kuna level fulani za uongozi nimepitia.
Yeah, kiongozi, yeah. Na hata ukiwa na timu yako pia ni kiongozi.
Yes. Kwa hiyo uongozi, kishaongoza hata watu wawili, kuna vitu una experience. Kuna kitu mimi na ki count kwenye kiongozi. Kuna kitu nakiita busara ya uongozi. Kiongozi mzuri yoyote anatakiwa awe na busara ya uongozi. Busara ya uongozi ni ile hali ya kutokuwa mropokaji. Mropokaji wa mambo ambayo yanaweza kuwagawa watu. Sijui umenielewa. Kwa alichokifanya Manara, mimi niliona kama ni uropokaji au kukuwa na busara. Kwa sababu Manara mimi nilikuwa na mcount kama kiongozi. Alikuwa ni mtu wa hamasa, ni nini, lakini ni kiongozi tayari, yani anaongoza jahazi. Kwa hiyo kwangu mimi niliona alitakiwa kuwa na busara ya uongozi. Busara ya uongozi ina play part kubwa sana kwenye kuongoza jambo. Viongozi wengi wanaokosa busara ya uongozi hawadumu au wanawahi kusahaulika kwa kukosa busara ya uongozi. Sijui umenielewa. Lakini biashara ilivyo, eneo lolote la biashara, ukifanya kitu mtu mwingine anakutathmini, anajiuliza kama huyu amefanya kile kitu pale, maana yake huyu sitaki kumpa chance kwangu, atakuja kunifanyia kama alichokifanya hiki.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Manara
Kwa hiyo hata anapokwenda, maana yake wale kuna kitu wamejifunza, hawezi kumwambia. Kuna kitu wamejifunza kwamba kuna siku tukizinguana yanaweza yakamwagika.
kwamba unahisi siku tukizunguana yanamwagika. Okay.
Sima na mimi binafsi na watu wengi sana naamini wako hivyo. Muogope sana mtu ambaye anaweza kutoa siri mkishagombana, siri zenu za ndani. Mimi mtu wa hivyo namuogopa sana. Kwa hiyo akija nikishajua mimi leo hii ukiniambia mambo ya mtu fulani nitakusikiliza, lakini sikwambii mambo yangu kwa sababu naamini kuna siku utaenda kuyasema.
Lakini unahisi aliyoongea Manara hayana maana.
Yana maana, lakini nafikiri kuna njia sahihi angeweza kuzifanya, kwa sababu hii ni nchi ambayo imeundwa kwa katiba na sheria. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna matatizo angeweza kuyatatua kupitia taratibu za kikatiba na sheria, aidha ya taasisi yake hiyo Simba, na nchi pia ina taratibu zake ambazo kama una malalamiko kuna jinsi ambavyo unaweza kuyawasilisha, umeona. Ingawa pia sikupenda pia kiongozi wao wa juu pia naye alionekana kureply vitu. Mimi nilikuwa naona ni mtu ambaye ana busara, kwangu pia naye nikamuona kama
Kwa hiyo umepata picha sasa, kumbe ku replay vitu kwenye mitandao inaweza kukuvunjia heshima kabisa.
kuna wanasema nini, wanasema ni spotlight seekers, yani ni watu ambao sasa hivi kumekuwa na watu ambao wanataka kuonekana Instagram na followers wengi nini, lakini inaweza kukujengea heshima au ikakuvunjia heshima.
Yes.
Yes.
Sawa. Leo tulikuwa na MSAMI.
Yes.
Tumepiga vitu vingi sana, stori nyingi mzee wangu. Mimi naamini tukiongeza kitu hapa MSAMI tutaharibu, yani madini makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Tayari.
Naamini hii interview ukiisikiliza na kuifuatilia na ukifanyia kazi alichozungumza MSAMI, kunaweza asibadilishe mziki kwa jumla, lakini akakubadilisha wewe, kambadilisha na mwingine na mwingine.
Yeah. Yes.
Kwa maana hiyo tunaweza tukabadilisha kitu kikubwa sana na tukatia kitu kikubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Cha msingi ni kusapoti wasanii wote wa Bongo Flava. As long as umejiita wewe ni mdau wa sanaa, support wasanii wote.
Yeah. Kabisa.
Tusibague, si ndio MSAMI?
Yeah, tusibague wasanii, tusapoti wakina Baraka wanaolalamika, tusapoti wakina Linex, tusapoti watu wote ili watu wote wawe kwenye level moja. Tukiwa kwenye level moja wote tutakwenda pamoja. Mi naona tu kitu ambacho kimekosekana sasa hivi ni love. Watu hawana love.
Ni kweli.
Yaani watu wamekuwa, yani no, mimi sijakutana nayo.
Umekutana nayo lakini?
Ukiangalia hizo zote tunazozungumza hapa ni kukosekana kwa upendo, na kila mtu amekuwa anataka yeye kuwa
Mimi naona pia upendo na utu.
na utu. Yes, that's true, that's true. Lakini dunia ilipoelekea, ilipofikia, hivyo vitu sio vya kuvishangaa.
No. Sidhani kama dunia inapoelekea tukose utu na upendo bwana.
Hatutakiwi kufika huko na hatutakiwi tunatakiwa kuikemea, lakini kwa sababu ya dunia inapokwenda.
Lakini wasanii wa Bongo Flava mnalaumiwa kutokupendana nyie.
That's true.
Na msapotiani?
That's true. That's true. Mimi nakubali na mimi nahamasisha watu wapendane, kwa sababu Msami hata kama ana mashabiki wawili bado anao nafasi ya kukufanya bado ana nafasi ya kukufanya wewe mashabiki wake wawili wakupende.
Of course, kama sijasahau.
Kwa hiyo tukipendana, utachukua mashabiki wangu, nitachukua.